Chochote mimi nitaweka wazi, ila hizo ni tetesi. Kwa hiyo siwezi kusema eti nasajili Yanga au nasajili Simba au Azam, hapana, hizo ni tetesi. Nisiwe muongo kuna hiyo.
Mbona kuna siku ulionekana Bunju kule unacheza?
Bunju.
Ndio.
Si niko na nini Cambiaso. Mbona mniambie kama nataka kusaini Cambiaso kwa Mecky Maxime?
Lakini ile siku ulionekana Bunju, watu wanasema oh, Msuva ndo hivyo ananukia.
Eh? Tulienda kucheza mechi ya kirafiki na Cambiaso na Simba. Walitufunga Simba 3-2 na hizo mbili nilifunga mimi.
Kwa nini unakuwa unahusishwa sasa katika timu haswa upande wa Simba?
Nafikiri ni kwa upande wao wanahitaji huduma yangu na sio wao tu, hata Yanga wanahitaji huduma yangu. Kwa hiyo mimi nafikiri itakapofikia mimi nitaweka wazi.
Ulishawahi kusema kwamba wewe hautaki tena kucheza timu za hapa.
Sio kwamba sitaki kucheza timu za hapa. Hapa mimi ni nyumbani. Umeona? Kucheza hapa naweza nikacheza na pia naweza nisicheze, yani maamuzi yangu, lakini aim yangu, target yangu ni kucheza nje ya nchi.
Ushawahi kuhusishwa na timu moja hivi ya nje ya nchi ukasema unasajiliwa, lakini tukaona kimya tena.
Timu gani sasa mimi nikuulize wewe?
Hii inaitwa nchi inaitwa Antarctica, sio nchi fulani hivi, lakini ndio.
Uturuki au sio? Ya, nchi nyingi nimehusishwa lakini kesi yangu bado. Kwa hiyo watu wamekuwa na uoga kunisaini, kesi yangu bado haijaishi. Kwa hiyo ikishaisha hivi soon mimi nitawajulisha Watanzania.
Kwa hiyo Tanzania tuwe na subira.
Wawe na subira, mimi mwenyewe nimeweza kusubiria miezi 5, sio midogo katika maisha. Kwa hiyo na wao pia wawe na subira vile vile kama mimi nilivyokuwa na subira. Kwa hiyo soon mimi nitawajulisha tu Watanzania na sio Watanzania hata nyie waandishi, kwa sababu nyie ndio mnapeleka habari haraka kwa Watanzania.
Sawa, asante.